Asubuhi asubuhi.
Si unajua tena kumesha kucha na ingia zangu hivi kwenye mishemishe.
Ana ningechelewa ningekukosa.
Kabisa.
Alafu hiyo simu mwanangu ni urembo nini? Maana kila nikipiga simu upatikani.
Jana nililaza chaji kwa sababu leo naingia hivi naenda kukesha town. Kwa hiyo nimeweka chaji mzee, hii nipatikane night kali. Si unajua tena?
Sema nini mwanangu? Mimi nimeona bora nikuletee maua yako. Siwezi nikakaa na maua ya mtu. Umeona inakuwa sio issue. Unajua kitu ulichonifanyia jana. Da, si mwanangu umenifanyia kitu kikubwa sana. Yaani bila wewe jana mimi nilikuwa naibiwa pikipiki yani huku najiona kabisa. Lakini ulivyotokea wewe, oya umenipigia yule mtu, oya umenikunjia yule mtu mwanangu, ukajikuta umeniokolea pikipiki yangu, nikaona sio kweli mwanangu, bora nije nikupe maua yako yani.
Unajua sijakuelewa. Maana uje kunipa maua yangu. Jana mimi ndo nimekuokoa, bila mimi pikipiki ingeondoka. Sijaelewa nini unamaanisha ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu, mimi najua unataka kuficha makucha yako, hutaki kujulikana wewe ni mtu gani, umeona? Lakini mwanangu, kwa action ulionionyeshia jana, kwa action ulionionyeshia jana, oya, wewe ni mtu mmoja yani, oya mtu mbadi vibaya mno. Oya umenipigia mtu kana oleni vile vitu vya kwenye video jana ndo nimeviona live. Alafu leo nakuja kukupa maua yako mwanangu, nakuja kukupa hongera zako, unaanza kuniambia hujui.
Mr. Cheusi, ngoja nikwambie kitu. Kama mwanamke anakuchanganya au kama unavuta bangi, basi acha kuvuta bangi. Na kama mapenzi yanakuchanganya, basi unakuja hata kwa ndugu zako, sisi marafiki wa karibu, unaanza kutuletea pigo ambazo sio, acha. Kwa sababu kitu unachoniambia mimi sijafanya, na jana kutwa nzima mimi niko ndani. Sasa nakushangaa ndugu yangu unavyokuja kuniletea hizo habari, nashindwa kukuelewa una maana gani.
Kwa hiyo mwanangu, hutaki watu wakujue wewe ni mtu gani. Eh? Hutaki ujulikane yani. Lakini sema nini, hicho kitu mimi nitakaa nacho mwenyewe. Umeelewa? Ila nakushukuru sana. Bila wewe mimi leo nisingekuwa na pikipiki.
Hivi mwanangu, ngoja nikuulize swali. Kwa jinsi nilivyo mimi, haya matatu nilokopo nayo, hivi nilichora tatu kwa ajili kwenda nikapande ulingoni? Au nije mtaani kwa ajili ya kupigana pigana ngumi? Oya mzee, hizi tatu ni kwa ajili ya mapenzi mzee. Na huu mwili kama unavyouona, nipo kwa ajili ya wanawake. Yaani hata nikipita barabarani, sio mke wa mtu, sio demu wa mtu, sio nani wa mtu, lazima niangalie. Naona nikipita tu, matatu huyo, matatu huyo. Yaani wanashindwa kuongea tu, ila tu wanayao moyoni. Sasa nakushangaa wewe ndugu yangu, hebu acha bwana habari hizo.
Mimi nimeshajua wewe ni mtu gani. Umeelewa? Kwa hili mimi bora nikae nalo. Unajua hutaki ujue ujulikane wewe ni mtu fulani, ila jana umenisaidia sana. Ulikuwa unaelekea wapi?
Wewe unazingua bwana. Mimi naenda zangu hivi kwenye maokoto yangu, si unajua tena.
Da, basi fresh kama vipi tuongozane tuachane mbele mbele huko.
Wenzetu mwanangu.
Sema mwanangu, wewe bwana jana umetisha sana mwanangu nani. Pita papo wazi. Washemeji, karibu bwana. Karibu washemeji. Karibu sana shemeji yangu.
Mimi naona hii itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo yani kutoka kwenye bodaboda mpaka kujenga nyumba kama hili, si ndio shemeji?
Karibu shemeji yangu. Sasa bwana shemeji, mbona unakuja na yani unakuja hamna salamu, hamna nini eh?
Kwa hiyo wewe unataka mimi nije kinyonge, si ndio? Yaani nianze bana shemeji sijui nini. Mimi bwana nisikilize. Dadangu kaumwa, tumemuuguza na mpaka tumemzika. Hata kufika msibani hujafika. Na taarifa unazo shemeji, ni kweli? Kwanza mimi nina mashaka na wewe kwenye kifo cha dadangu. Naunganisha matukio ya hii nyumba.
Sasa shemeji, yani wewe unakuja kwa shari.
Shemeji, sikiza nikwambie. Ile mimi ni damu yangu, umesikia? Yule mimi ni dadangu. Uelewe hivyo. Mimi na wasiwasi na hata hili kwenye mali zako hizi umehusika kwenye kwa dadangu.
Sasa mali na msiba wa dada yako vinahusiana nini sasa? Swala la mimi kutokuja kumuona mgonjwa au kuja msibani, sasa hilo swala si la moyo wangu tu kujitoa tu bwana, ngoja niende. Yule sijafunga naye ndoa, kumbuka.
Fresh, wewe si umeamua kufanya hivyo? Mimi nitajua nafanya vipi. Wewe si umeanzisha, mimi nalimaliza hili.
Sasa mbona tunatishiana sasa shemeji?
Nakwambiaje, wewe si umeanzisha, mimi namaliza.
Usinitishie bwana, wewe vyovyote utakavyoamua fresh tu.
Sasa mimi nitaona nafanya vipi. Utaona nitakachokifanya kwako.
Wewe vyovyote vile, tatizo lenu nyewe ndio hivyo yani. Mtu akifanikiwa kidogo, akipiga hatua kidogo, mnaanza maneno kibao.
Fresh.
Ah, bwana watu wengine wanakuwa wanaleta uswahili uswahili kitu kidogo tu. Mnaanza kumfikiria fikiria vitu sivyo.
Nasemaje? Wewe si umeanzisha, nitajua mimi nafanya vipi.
Wewe fanya chochote unachoweza bwana. Kila siku nakupigia simu mwanangu, njoo kweli njoo. Sasa leo nimeona bora nikupinde nikuvute uje uangalie utawala ninapoishi mwenzako yani. Umeona? Cheusi ndo natulia hapa sasa.
Baba, kwanza hiyo hapo. Hivi kweli mwanangu? Tumeaso wote, tupo kijiweni mwanangu, eh? Siku ile unaniambia mwanangu nimepata zari, eh? Unataka kuniambia jumba lote hili unaishi mwenyewe mzee?
Oa, sikiliza, yani huu utawala naishi mwenyewe. Alafu kingine kwamba yani hapa mara nyingi nakuwa peke yangu, yani hata shemeji yako sio mshindaji nyumbani yani.
Yaani kile ulichokuwa unaniambia kwamba mwanangu umepata dodo, umeokota nini, sijui nini. Ah, mimi nikawa najua masiara mzee. Kumbe dodo lenyewe ndio hili mwanangu, jumba kama hili unaishi. Ah, mzee.
Oa, vitu vya kawaida mwanangu, unalala maskini unaamka tajiri, ndo kama hivi yani.
Sasa mimi naomba kitu kimoja. Emjaribu kuongea na shemeji. Kama kuna uwezekano mwanangu nije kustay kwa sababu ukija kuangalia kule mazingira ya kodi yanakata, ushanisoma. Alafu hivi kwenye ninavyokuambia namkimbia baba mwenye nyumba. Kwa mwanangu kama kuna uwezekano tukaja kustay mimi hata mausafi usafi nini tafanya tu.
Sasa mwanangu, kwa nini tusiingie ndani? Unaanza kuyamaliza yote hapa nje. Tuingie ndani tulie, tunywe hata maji baridi nini fresh yani.
Sasa ndani mimi nikafanye nini mzee? Yaani kama kuna uwezekano tukafanya hilo jambo fresh.
Yaani hilo swala unaloliongea wewe, mimi nishaliwaza kichwani muda mrefu yani. Yaani ulikuwa ni muda tu ule nilikuwa nasubiri tu nikae na shemeji yako niongee naye yani kuhusu hili swala, kwa sababu mimi nimechoka kukaa peke yangu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuhusu hilo swala usiwe na wasiwasi, kwa sababu Shakila mimi namuweza. Kwa hiyo ni swala la kumwambia tu na wewe kuja kukaa. Hilo hawezi kupinga, yani pingi yule kwa lolote. Jioni tukutane, mimi nitaongea naye, kirudi tu fresh naongea naye.
Oh, kweli mwanangu jioni.
Nisha kupanga hivyo wewe uhakika yani.
Oh, Cheusi. Haina noma basi, tukutana.
Wewe usiwaze babu.
Tasomana basi.
Poa. Sema nini hilo geto utarudishia tu.
Baba hamna. Ufugi mbwa huko.
Mbwa hapo sema amelala. Mata tu bwana anazingua kweli. Fresh inakuwaje?
Niambie.
Umekuja saa ngapi?
Ah, nimekuja muda si mrefu. Nimekutana na ndugu yako Matatu getini hapo.
Ah, Matatu umepishana naye hapo getini.
Eh, naona ametoka huko.
Unajua Matatu hapa juu nyumbani. Kwa hiyo nilikuja kumuonyesha kwamba ninapoishi kila siku ananipigiaga kelele, bwana nataka nipajue. Nikaona kuja nimlete, sio mbaya kwa sababu ni rafiki yangu.
Lakini tabia kuleta leta watu nyumbani mimi si nilishaikataa lakini. Sio kila mtu unayemuona huko unamleta tu nyumbani ya watu wengine bwana, mimi sipendi tabia kwa kweli.
Shakila, lakini si unajua kwamba Matatu ni rafiki yangu tena ni zaidi ya ndugu. Eh? Sasa sipopajua nyumbani kwangu inakuwa sio vizuri.
Ah. Hamna shida.
Kwa hiyo ndo hivyo. Tena kuna kitu kaja kuniomba.
Kitu gani?
Kaja kuniomba kwamba anapokaa pango imemuishia. Afu isitoshe hana uwezo wa kuendelea kulipa pango pale. Kwa hiyo akaja kuniomba kwamba kama itawezekana nije niishi naye hapa ndani.